Okay, mtazamaji mwenzangu nieleze, huwa haishi kwa kina mama tu, lakini pia tunazungumza na kina baba, lakini na vijana ambao wanathubutu na ni wajasiriamali. Na hili ni soko la Mkaliza, nakutana na Blaza. Blaza, mambo vipi?
Safi.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Imani Israeli.
Naona uko na biashara yako ya uuzaji wa viatu ama sendo aina ya yebo yebo. Yako umeanza
Jumatano.
Ndio mwanzo wa biashara yako kabisa?
Ndio mwanzo.
Yaani hapa tunaweza tukisema ni muda ambao umeanza kabisa ndo mtaji uliokuwepo nao.
Ndio.
Ni nini kimekusukuma kuingia kwenye biashara kwa sasa?
Ni maharage, nilikuwa narangua maharage.
Kuna rangua maharage ikakubidi uingie kwenye biashara.
Ndio.
Hali ya biashara unaionaje?
Hali ya biashara iko sawa.
Iko sawa kwamba unauza. Kwanza unatembelea soko hili tu au una masoko mengine?
Kuna soko ambayo siendi ni moja tu, Kabanga tu ndipo siendi.
Masoko gani mengine ambayo unatembelea?
Kanazi na Kadunduli na hapa. Pamoja na Rulenge.
Pamoja na Rulenge. Sawa. Ni naweza nikasema ni changamoto gani ambazo umesha kutana nazo ndani ya hizi siku mbili tatu ambazo umefanya biashara hii?
Hakuna changamoto yoyote niliwahi kuona.
Ni kitu gani ambacho unajivunia kwenye biashara yako hii?
Yaani ni kubahatisha tu, lakini sio kitu, yani hakuna kitu cha ambacho naweza kusema kwamba nimejivunia kitu chochote.
Ni kweli?
Ndio.
Sawa, ni kitu gani ambacho unaweza kumwambia kijana ambaye yeye kuthubutu kwake kufanya biashara imekuwa ni tatizo?
Siwezi nikamwambia chochote, yani yeye tu akijisikia kufanya biashara naweza kafanya, sio mbaya.
Haya, nikushukuru. Mambo vipi?
Safi.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Lameck.
We hapa soko la Mkaliza unajihusisha na biashara gani?
Mimi nahusika na biashara ya kuuza ebo na viatu.
Aha, uko hapa upande wa pili?
Niko upande wa pili pale.
Sawa sawa. Biashara yako umeanza lini?
Biashara yangu ni kama miaka miwili.
Kama miaka miwili. Sawa, Simamia TV inakupa nafasi ya kuweza kuzungumzia changamoto ambazo unakutana nazo kwenye biashara hii.
Changamoto yani ya kwanza yani kuja sokoni na kutana na jua, mvua, nakosa hela wala hamna chochote yani.
Wewe unazungukia masoko mangapi hapa wilaya ya Ngara?
Yaani mimi kuna soko la Kanazi, kuna hili la Mkaliza na la Kadunduni la Kabanga.
Na Kabanga masoko manne. Ni soko gani ambalo unajivunia, yani siku ukienda huwa unasema hapa mimi huwa nafurahia sana kutokana na
soko la Kadunduli na Kabanga lenyewe ndio lina watu kidogo, sio kama ile hapo kama unavyoliona hamna watu.
Hamna watu. Ni faida gani kubwa ambayo umeitengeneza kutokana na biashara hii wewe kama kijana?
Kama nilivyosema tangia mwanzo, nina miaka miwili sasa hivi nimeshanunua kiwanja, ninakaa nyumba nyumba hivi kadogo. Kwa hiyo naona maisha yanaendelea vizuri.
Maisha yanakaa vizuri. Ni kitu gani ambacho au ni maoni yako ambayo unayo kwa serikali, kwa sababu kwa miaka miwili kuna vitu ambavyo umevipitia kwenye biashara, ni kitu gani ambacho umekiona ni kikubwa cha kuishauri serikali?
Changamoto ambayo naweza tuliyokutana nayo ni kama huu mwaka huu, yaani huu mwaka bei ya bidhaa za viwandani.
Bidhaa kama zipi?
Bidhaa yani kama viatu, yebo au hata nguo zimebadilika kwa sababu ya bei. Yani sasa hivi tukija sokoni wateja kwa sababu vitu bei.
Ni nini ushauri wako kwa kijana ambaye yeye kufanya biashara anaona kama ni kitu cha ziada sana?
Ushauri kweli naweza kumshauri, mimi na washauri wanaweza kaja yani, lakini yani kwa hali tulionayo sasa hivi kweli, lakini anatakiwa awe amejipanga kwa sababu mtaji mwenyewe anatakiwa uwe una hela. Kwa sababu vitu vimeshapanda bei.
Ni maoni yapi ambayo unampa mtazamaji anayetazama kipindi hiki na kipindi chako cha moja kwa moja na biashara yako kwa ujumla?
Maoni ninayoona yani tu labda tu hamna kitu chochote naweza kusema.
Hauna cha kumwambia yani kwenye swala zima la mtaji uko vizuri?
Niko vizuri kidogo, labda tu kama tungekuwa tuna masoko yani yanayovutia na tunaweza kuwa tunapata wateja ingekuwa vizuri, lakini hizi soko zetu zimekaa kijinga.
Asante, nikupongeze lakini endelea kupambana.
Asante.
Okay. Mtazamaji wa Simamia TV, hawa ni vijana ambao wako katika soko hili la Mkaliza. Moja kwa moja wanazungumzia kuhusiana na changamoto za biashara zao, lakini na ni faida zipi ambazo wamezipata kutokana na biashara hizi katika masoko mbalimbali ambayo wanazungukia. Hii ni Mwenzangu Nieleze, uko nami Aunty Julia, na hiki ni kipindi cha Mwenzangu Nieleze ndani ya Simamia TV.